Na mstari wa kwanza. Then kitabu cha John chapter 5 na verse 1 pia tutaweza kuangalia. The topic of the day is about the power of the word. The power of the word. Nguvu za neno. In the book of John chapter 1 verse 1, the Bible says that in the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word was God. So it means that this Word had power, and there was nothing that was made without this Word. So the Word is the creator of everything. When I'm talking about the Word, I'm talking about Jesus Christ. Hallelujah. I'm not talking about the scripture or what the written things. I'm talking about Jesus Christ because he's the Word. So he was there and he had all the power to do anything. We human, we are created through him, through his power. So there is power in this world. Bwana asifiwe. Kuna nguvu katika neno la Mungu, na neno ni Mungu mwenyewe. Alikuweko tangu mwanzo na sasa bado yuko na anafanya kazi katika wale wanaomwamini. Na kazi hii tunataka tuione ilikuwa inafanyika vipi na ni kwa nini kazi hii lazima ifanyike mpaka ifaulu. Lazima kuwe na bidii fulani ndiposa nguvu hizi za Mungu ziweze kuingia katikati ya maisha yako. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa katika hali tofauti, unahitaji kusaidiwa, lakini lazima nawe pia uwe na bidii ya kuzitafuta hizi nguvu, sio kuketi na kuanza kuomba watu wakuja wakusaidie, lakini ni wewe, maana wewe ndiye unayeumia. So the word, the power of the word, when you read the book of Mark chapter 2 verse 1, the Bible reflects how the power of the word worked that time. Biblia inasema akaingia Kapernaumu. Tena baada ya siku kadhaa wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema neno nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwepo, na wakiisha kuivunja wakaiteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupoza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. The book of John chapter 5, John chapter 5 and verse 1. The Bible says, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na walipooza, wakaingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliyokuwa ama uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu akamuona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati nimekuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, this is the power of the word. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato. Father God, we thank you and we give you glory for the word that you've given us today. Lord, as we're going to share this word, we pray that you open our hearts, you open our souls, we open our mind. When the word is coming to us, God, let us change and let us, Father, seek for your power, because your power has everything and it has every result that we are asking for. God, we pray that, Lord, you may minister to me as I'm going to minister to your people today. Lord, let it not be coming from my mouth, but let it come from you, God, from heaven. And in Jesus' name we believe and pray. Amen. Biblia inaongea kuhusu Yesu akiwa katika kazi, akiwa anafanya kazi yake wakati ambapo alikuwa amekusanyika pamoja na wanafunzi wake, akiwa na watu wamejaa. Maana alikuwa akipita katika njia, watu wanamfuata kwa sababu ya miujiza aliyokuwa anafanya. Wengine walimfuata kwa sababu wanataka kukula, hawana njaa. Maana waliposikia amefanya miujiza ya kutengeneza mikate, watu wakakula 5,000. Wengine wakaanza kumfuata. Hapa pia wakamfuata kwa sababu analo neno, na wengine pia walifuata neno la Mungu, wakawa wanamfuata ili kusikia kutoka kwake. Wengine wakataka kutoa habari ya kuweza kumshika ama kumkamata na kuangamiza kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake. Maandiko yanasema ya kwamba aliingia kwenye chumba kimoja, na katika kile chumba akaketi na watu wakawa ni wengi. Baada ya hiyo akaanza kufundisha, kama vile tumeingia ndani ya hekalu tunafundishana. So kumejaa pomoni, hakuna mtu aweza kupisha mwingine akaingia. Biblia inasema ya kwamba akiwa anafundisha, kuna mgonjwa mahali alikuwa hawezi, amepooza kwa muda ambao haujulikani, na kuna watu wanne walikuwa wakiona akiwa anaugua. Hawa watu wakawa na shauku ndani ya moyo na wakashika imani, kwa sababu walisikia Yesu anaponya watu, ya kwamba Yesu anafanya miujiza. Wakabeba imani ndani ya mioyo zao, wakasema huyu hataendelea kuugua hapa, tutambeba tumpeleke kule Yesu aliko ili aweze kuponywa upoozi wake. And the Bible says wakambeba kumpeleka, but there was no door for them to enter in the house where the Lord was. So they decided to climb onto the roof. Wakaenda kwenye paa ya nyumba ambapo Yesu alikuwa, na wakatime katikati ambapo Yesu alikuwa amesimama katikati ya ile mkutano. Wakabomoa pale mahali. Walipokuwa wamebomoa, wakasema huyu lazima tutamshukisha na hapa. Bwana asifiwe. Imani iliyo na nguvu. Yaani watu ambao wamejaa wanasema hata kama ni nini, hata kama ni vitu watatupiga, ni heri tupigwe. Hata kama ni haya mababa yatatukatakata, ni heri yatukatekate, lakini mgonjwa wetu apone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakabomoa pale kwenye paa, wakaweka ile godoro, wakamteremsha yule mgonjwa mpaka pale Yesu alikuwa amesimama akifundisha watu. Maandiko yanasema Yesu alipomtazama yule mgonjwa, akawatazama kwanza wale waliokuwa wamemtuma, wamemleta pale chini. Haleluya. Akawatazama kwa macho, akasema imani yenu imemponya huyu mgonjwa wenu. Haleluya. You can also carry somebody's faith na ukamwombea Mungu akaweza kumponya. Bwana asifiwe. Kumbe kuna watu wako hapa, hata unaweza kubeba imani ya Bwana wako ukaomba kwa Mungu na akambadilisha. Hiyo nilijifunza ya kwamba nikiwa pamoja na wewe, nikiwa pamoja hapa kanisani, hata kama nitaomba peke yangu, lakini kumbe
Watu wananisaidia na kuomba, na hiyo maombi inamfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akabebwa yule mtu akapelekwa pale chini. Yesu akasimama akamwambia, mtoto wangu, imani yako imekuponya, chukua godoro lako na ukaondoke. Hallelujah. I don't think if there's anybody here who need to take his belongings and to go on. Kuendelea na safari ambayo ameenda nayo. Maana huenda ulikuwa umewekwa chini, lakini sasa Yesu anakuamuru chukua godoro lako na uanze kwenda.
Keyboardist, umenyamaza sana. Umenyamaza sana. Hallelujah.
Hawa watu si kwamba walikuwa ni wazuri sana. Na si kwamba walikuwa,
Maana maandiko hajasema. Sitaki kusema lakini maandiko hajasema. Bwana asifiwe sana. Hatujui kama walikuwa wameokoka ama hawakuwa wameokoka. Lakini whatever I know is that they had faith. Bwana asifiwe. Walikuwa na imani. Leo kuna mwenzetu hapa ni mgonjwa. Ama kuna mwenzetu asikii vizuri. Ama kuna mwenzetu jana alilala njaa. Lakini huenda kwangu nimekula mpaka nimesaza. Ama kwako umekula mpaka umesaza. So imani yangu ni kwamba nimwangalie yule mtu asilale njaa kesho. Bwana asifiwe. Lakini sasa pia sitakuangalia kila siku, si mpaka utakuwa na bidii. Si ni kweli? Nikikupatia chakula leo, tena ukija kesho nyingine tena nitachoka. Nitaanza kusema, na kwa nini anakuja kila siku, kila siku nipatie chakula? Kwani mimi ndio mti wa matunda? Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu huenda huyu mtu aliwalilia kwa muda mrefu. Lakini wakasema, wewe kaa kwanza mpaka ile siku Yesu atakuja. Mpaka ile siku tutasikia Yesu anakuja, ndio tutakupeleka pale aenda kupona. Na huyu mtu anaumia. So ikafika wakati na wao wakachoka. There is a time huwa unachoka. Unasema siwezi. So this power of the law of the word came to this man akiwa amepooza.
Yesu akamwambia, kwa nguvu za neno, chukua godoro lako na ukaondoke. Hapa hapo kijana akainuka, ule upoozaji ukatoka, miguu kama ilikuwa imejikunja ikaweza kukunjuka vizuri, akawa ako straight, akaanza kuwa na nguvu za kutembea. Akachukua godoro lake akaondoka katikati ya watu wengi, akaenda akiwa ni mzima. Na the Bible says ya kwamba ilikuwa ni siku ya Sabato.
Most of times tukiwa pale kazini kuna watu wa Sabato wanasema, mimi hii siku ya Jumamosi siwezi enda kazini. But they have to get. Siku nzima kuanzia asubuhi hakuna kufanya kazi na hakuna kukula mpaka jioni. Unapika Friday alafu unakula jioni ya Sunday, ya Saturday, baada ya kumaliza ibada zao.
So wale Mafarisayo walikuwa pale
pia wanaangalia vile Yesu anafanya. Wakajiuliza maswali, mbona yeye anasema chukua godoro lako na uende? Imetoka wapi? Hizi nguvu ametoa wapi? Yesu akaanza kukashifiwa. Wapendwa, kuna wakati ambapo huwa unachoka mpaka watu wanakuangalia wanasema, huyu ningekuwa ni mimi ningemsaidia. Ningekuwa na gari ningempeleka hospitali. Lakini huenda hujiwezi.
Lakini kuna nguvu za Mungu hapa ambazo zinaongea na watu ambao huenda ukatoka upande wowote wakaja kuingia katika situation ambayo uko nayo ndani na ukaweza kutoka katika ile hali. Yaani hizi nguvu zilipoingia ndani ya wale watu, wakasema hatutakaa tukiona ndugu yetu akiumia, tutaenda kumbeba tumpeleke pale Yesu yupo, naye akisema jambo atakuwa ameshasema, maana huyu mgonjwa atapona. Nami natangaza kwa kanisa ya kwamba kuna nguvu ndani ya neno la Mungu. Wakati unasema Yesu ni Bwana, hizo ni nguvu zilizo ndani ya neno. Wakati unasema shetani ashindwe, hizo ni nguvu zilizo ndani ya neno. Wakati unasema hii situation sitairudia tena, hizo ni nguvu zilizo ndani ya neno. Yaani ukisimama unasema kwa Yesu, hausemi kwa wanadamu.
Huyu kijana alisema, wakasema hatutangojea, tutampeleka mpaka kwa Yesu. Yesu akainama akamwangalia, akaona huruma ndani yake, ile nguvu ikamwingilia, nguvu za uponyaji zikaingilia Yesu, akainua mikono yake akasema, kijana, kimbia, simama, uchukue godoro lako na uende. Nami natangaza kanisa leo, chukua godoro lako, godoro la magonjwa, godoro la uchawi, godoro la ukiwa, ukiwa pale nyumbani kila mara unalia, wacha Yesu leo aingilie hiyo shida, aingilie hiyo shida, aingilie hiyo shida, ukaondoke na godoro lako na ukienda. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa watu si kwamba walikuwa ni wazuri. Kama mimi nikikusaidia leo si kwamba ni mzuri. Nitakuja leo lakini kesho nitachoka. Walipomweka pale, Yesu alipomaliza kazi yake, huyu kijana akaanza kwenda. Hakuna mtu alimsongelea tena. Hata wale walimleta walianza kuuliza maswali. Kwani alipona kweli? Huyu amepona? Na vile tumemleta kama hajiwezi kabisa. Tumembeba tu, kumbe amepona. Very interesting thing ni kwamba amesimama na amepona. Hallelujah. You can also be raised by Jesus. You can also be lifted by Jesus. You can also be elevated by Christ. You can also be taken away from the situation you're passing through by Him. Because there is power in Him. And He is the same, same power I'm talking about. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja akiwa anatembea pamoja na wanafunzi wake, akapita mahali walipokuwa katika sherehe. Akapita mahali akaona watu wanasherehekea, watu wanashangilia sikukuu ya Pasaka ama sikukuu ya sherehe fulani, wakiwa wanasherehekea, lakini pale nyuma ya tent kuna watu ambao wamelazwa, watu na maugonjwa tofauti tofauti, waliopooza wamelazwa pale, lakini wale wazima wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna watu wanashangilia wakati ambao uko kwenye shida, wao wanasema aendelee hivyo hivyo. Hakuna mtu anakuja kupatia hata moyo wa kuendelea kumngojea Yesu. Anasema hata sitaenda kwake, hata hatujui kwake na hataki watu waende kwake. Lakini leo nimekuja kusema Yesu ndio huyo anapita, ameingia pale walikuwa na sherehe, akasema hata baada ya sherehe kuna mtu anataka kuponywa, kuna mtu anataka kupona. Maisha yake lazima ibadilike, ndoa yake lazima ibadilike, nyumba yake lazima ipone, watoto wake lazima wapone. Yesu akaenda akapita nyuma yake, akaona watu wamelala kwenye pale mahali panaitwa Bethesda, akaona mtu ambaye amelala pale kwa miaka 38. I don't understand how far you have gone with your problem. Sijui umeenda kwa muda gani na shida ambayo uko nayo leo. Huenda ni miaka, miaka, miaka na miaka imepita, bado hiyo shida uko nayo, lakini kile ninajua ya kwamba Yesu haangaliangi miaka. Yesu anaangalia ile siku ambaye akikuja kwako, unafungua moyo wako, unamkaribisha, unasema nimekubali, nimekubali Yesu, ingia ndani ya maisha yangu. Waliniona nimekaa pale, wakanipita wakienda. Waliniona wakasema shetani amemweza ama Yesu amempiga kiboko. But what I believe today is that when Jesus comes, hallelujah, ambia mwenzako Yesu akikuja, he comes with his power. Yesu akikuja anakuja na nguvu zake. There is power in him. This power did many things. Miracle happened in every way, in every corner of Jerusalem. When you go to Jericho, the power of God was there moving around. And people were lured because of this power. Wakati amefika pale, akamwona huyu jamaa amelala miaka 38. Sijui nani alimwambia Yesu huyu jamaa amelala hapa for 38 years.
But Jesus recognized this person has been in this situation or in this condition for a long time. Mwandishi akasema amekuwa hapo kwa miaka 38. Interesting thing ni kwamba Yesu hakuanza kuhesabu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Aidha huyu mtu alikuwa ni msharati, aidha huyu mtu alikuwa ni mchawi, aidha huyu mtu alikuwa ni mlevi, hajulikani. But kile ambacho naamini ni kwamba Yesu alipofika pale akamwangalia, akajua amekuwa katika hii hali kwa miaka mirefu ama kwa muda mrefu. Yesu kwa neno lake na kwa nguvu alizonazo akasimama akauliza yule jamaa, unataka kuponywa? Kijana akasema, Yesu, I have been here for a long time. Wakati malaika anakuja anatibua maji, watu wanaingia ndani. Mtu wa kwanza anaenda anaingia, wengine wanasaidiwa kuingia ndani. Mimi sina mtu, wakiniweka birikani. Malaika anapokuja anatibua maji, watu wanaingia, wanaingia. Nikikaribia karibu ya birika, mtu mwingine anaingizwa ndani. Yaani kuna watu wanasaidiwa na wanadamu wenzao, lakini mimi Yesu leo unisaidie wewe, uniingize ndani ya birika nikaweze kupona. Jamaa akaanza kuexplain. Yesu hataki kujua kuambiwa kile ambacho nataka afanyiwe, anajua. Bwana asifiwe. Yeye akaanza kuexplain. Yesu alimuuliza, unataka kuponywa? The answer is yes. But he started explaining. Yesu, malaika akikuja anatibua maji, alafu mtu mwingine anaingia kabla mimi sijaingia. Sasa nikifikia hapo karibu naona mtu tayari yuko ndani. Na ilikuwa ni sheria, maji ikitibuliwa, mwenye ataingia wa kwanza huyo ndiye atafanya nini? Atapona. Hallelujah. Are you ready to be the first person? Are you ready to be the first person? Kama uko tayari, inua mikono yako, sema Yesu, mimi ni wa kwanza. Yesu, mimi ni wa kwanza. Kama wale watu ambao walikuwa wa kwanza, lakini Yesu akakuja baadaye akawa yeye ndio wa kwanza, akaeleza shida zake, Yesu akasikiliza. Nataka kuanzia leo unaposimama kwa miguu yako uanze kuambia Yesu, hata na mimi niko hapa, shida yangu imechukua muda, sijui itaisha lini. Mateso yangu imechukua muda, sijui itaisha lini. Miaka imepita, Yesu niko kwa hiyo shida, hali zangu hazibadiliki, maisha yangu haibadiliki, watu wananichekelea, watu wananikejeli, watu wananitukana, mimi sijaolewa, muda wangu umeisha, watu wameniacha, familia ilinitenga, ikasema sitaenda huko tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengine wako hapa ndani, wote tuko hapa ndani katika mambo tofauti. Wakati mtu anatafuta Mungu, si kwamba anatafuta Mungu kwa raha zake. Hallelujah. Because there is some experience he has passed through. Akasema, now this is over. I don't want to pass again the situation I've passed through the years gone. Anasema sasa nataka nibadilishe mazingira yangu, because nimeona watu ambao wameponywa na Mungu kila siku wanaendelea kuevolve, kila siku wanabadilishwa, kila siku huyu mtu ni mpya. Haleluya. Huyu jamaa akiwa pale amelala kwenye matao, there was people who were passing there and there was no one who could even feel pity to him. Akasema, bro, nitakusimamisha twende na wewe, or else nitakubeba nikupeleke hospitali uende kutibiwa ugonjwa kupooza. But many people were passing on the same way. Hallelujah. Leo Yesu anapita kwenye njia hii, anakuangalia, anasema huyu kijana wangu sitamwacha tena. Anasema kwamba huyu ndugu yangu, huyu mtoto wangu sitamwacha ateseke. I just talking from the power of this word, ya kwamba Yesu anapita leo ndani ya kanisa is Jesus the Rock, na anataka kuangalia mtu ambaye yuko tayari kusikia, ambaye yuko tayari kubeba zile nguvu Yesu amebeba. Yule mtu
Kusema Yesu, watu wengi wameenda na mimi nimebaki. Sasa Yesu nisaidie. Yesu akainua mikono yake akamwangalia yule kijana akasema, chukua godoro lako na ukaweze kuondoka. Maandiko yananiambia mifupa ikaanza kuja pamoja, misuli ikaanza kuja pamoja, ile ilikuwa haina nguvu ikakuja na nguvu zake. Yaani ikawa ni ajabu. Watu walipomwangalia wakasema sio huyo, ni kama ni mwingine tu. Lakini walipoulizwa akasema nimeponywa, mimi nimepona. Haleluya!
Watu watakuuliza maswali, lakini utawaambia nimepona na Mungu. Haleluya. Hautaenda kwa mtu mwambie mganga niponye, ugonjwa wangu huu umeshinda madaktari. Kuna watu ugonjwa wao umeshinda madaktari. Ukienda kila siku daktari anakuambia wewe nenda tu kae nyumbani. Anakupa painkiller tu anakuambia nenda kae nyumbani. Hatuna vile tunaweza kusaidia tena. We have this disease called cancer. Cancer, it is a chronic disease that it is treated almost 4 times. Nasema kuna stage 1, kuna stage 2, kuna stage 3 na kuna stage 4. Si ndio daktari? Na ikifikia stage 3 inakuanga shida kupona. Na hata ukienda kwa daktari atakupatia painkiller. And most of people who are suffering from this disease, yule ambaye yuko clever huwa anaanza mapema. Si ni kweli? Anaanza kama iko stage 1. Lakini huwa tuna advise watu pale kazini kwetu, it is so rampant. Huwa tunaambia watu, ukienda hospitali pima ugonjwa wote. Maana mtu akisikia tu niko na kansa anaonanga sasa ni kaburi ninaenda. Haleluya. Leo usiangalie kaburi. Leo angalia kuna nguvu ndani za Mungu, ndani ya neno la Mungu. Haleluya. Mama umechoka, unasema hakuna, hiyo ndoa si yangu, kumbe nilidanganywa na wazazi. Sasa umeenda pale, mzee amekufanya kuwa ni kiti chake cha kukuweka nyumbani. Mzee amekuweka, huwezi ongea kitu chochote. Ukienda kanisani dakika 2 ukirudi na kuuliza umetoka wapi? Pastor wako ni nani? Haleluya. Huyu shetani ametushika, hata watoto wadogo tunaweka pale nyumbani, hawezi kuja kanisani. Na hii ndio ule kupooza kwa ule mwanaume. Maana alipokuwa amepooza hangeenda mahali popote. Kama ni kutembea angeenda na makalio, angeenda na makalio. Lakini sasa vile anavyoenda na makalio ile polepole ile polepole, pia hataki kujiumiza. Mtu mwingine naye amebebwa na watu wa kutembea haraka haraka. Anafika hapa karibu na shimo, mtu anatumbukizwa ndani. Yeye tena anarudi. Anangoja tena. Hallelujah. I don't know how many times you have been waiting for. Unafikia karibu ya maisha yako, karibu ya baraka zako, unapata mtu mwingine amechukua. Unafika karibu, unaenda kupata kazi, unaenda kupata kazi, wamesema kesho ukuje, ukifika unaambiwa watu walichukuliwa jana. Ulikuwa wapi? And you had applied for that, you have been assured, okay, tomorrow come. Sasa unaambiwa tomorrow come, na muhindi anakuja anasema I'm taking today. Wewe unaenda nyumbani kungoja kesho. Hallelujah.
Huyu kijana akawa amengoja kwa muda mrefu, ni nani atakuja aniweke ndani ya birika nipone? Lakini hakuna msaada wowote alipata, mpaka pale Yesu mwenyewe anakuja, nguvu zimemjaa. Hata kama anatoka kwa sherehe ama kwa sikukuu, watu wanasherehekea, lakini amebeba nguvu za neno ndani yake. Akamfikia kijana akasema, kuanzia sasa chukua godoro lako na uondoke. Akamwambia yule mwingine ya kwamba imani yako imekuponya, chukua godoro lako na uondoke. This is the power of the word ambayo Yesu alikuwa ameibeba. Natangaza leo kwa kanisa ya kwamba hizi nguvu ziko hapa leo. Ikiwa kuna mtu yuko tayari, atasema na moyo wake, Yesu, mimi niko tayari.
Nguvu hizi ziingie ndani yangu nikatende kazi yako sawa sawa na mapenzi yako. Kijana anatoka anakimbia, anasema mimi nimepona. Kuna mtu hapa leo yuko kama yule kijana, yani umewekwa pale pale, hakuna kuinuka tena. Ukisongesha mguu mwingine amekupita, unaregesha mara mbili. Natangaza leo kuna njia Yesu anapitia, huenda ni njia ya upande wako. Anataka kuangalia moyo wako uko wazi ama umemfinyilia moyo. Yesu anapita and he has power. Jesus has power to do something here today. Stand with your feet. Simama tu kwa miguu yako. There is power in the word. There is power in the word. Tell somebody there is power in the word. Hold somebody you are standing with. Just hold him. Shike mkono yule ambaye umesimama naye. Can I have praise and worship, please? We want to go to prayers. I want you to pray because the power of the word was upon Jesus. And